Kama unabisha hii, kama unakataa hii ya Biblia itakusaidia vipi?
Mimi sibishi. La ilaha illallah. Jamani, iwekeni kwenye mtandao. Nishikeni hapo. Jamani, iwekwe kwenye mtandao. Wewe umetoa aya, nimekubaliana nayo na nimekuuliza. Nimesema aya hii wewe ndio uliyotoa katika tafsiri ya Barwani, inasema wale tuliowapa Biblia tumekukubalia. Nikakuuliza aya hii ni kweli sio kweli? Ukaniambia ni kweli. Naweka swali, nipe aya katika Biblia, Biblia kitabu. Khalas, unibatize.
Sikiza, sikiza, sikiza. Hiyo njia mimi sitafuata, sababu wewe unapinga
Takbir! Takbir! Takbir!
nani?
Nipe mic, nipe mic.
Wacha kelele.
Alichukua waki. Nipigie 2 279, nipigie maelezo.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abbas Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Ndani ya hiyo hiyo Korani waliopewa Biblia ni Wakristo na Wayahudi.
Hatuna shida.
Sasa ngoja nikuulize, kama unabisha hii, kama unakataa hii ya Biblia itakusaidia vipi?
Mimi sibishi. La ilaha illallah. Jamani, iwekeni kwenye mtandao. Nishikeni hapo. Jamani, iwekwe kwenye mtandao. Wewe umetoa aya, nimekubaliana nayo na nimekuuliza. Nimesema aya hii wewe ndio uliyotoa katika tafsiri ya Barwani, inasema wale tuliowapa Biblia tumekukubalia. Nikakuuliza aya hii ni kweli sio kweli? Ukaniambia ni kweli. Naweka swali, nipe aya katika Biblia, Biblia kitabu. Khalas, unibatize.
Sikiza, sikiza, sikiza. Hiyo njia mimi sitafuata, sababu wewe unapinga
Takbir! Takbir! Takbir!
nani?
Nipe mic, nipe mic.
Wacha kelele.
Alichukua waki. Nipigie 2 279, nipigie maelezo. Wewe unafikiri tunakubembeleza?
Qur'ani sura ya pili ya
Aya 79. Fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila. Kitabu kilichokusudiwa hapa ni At-Taurati. Farsi marehemu nani anaitwa nani? Albarwani katereza kama mtu wa binadamu aweza kutereza. Hakuna kitu kinaitwa Biblia, hakuna. Lakini kwa sababu ya wakati aliyokuwepo nayo alitaka sio hata kutereza, alitaka kurifaa ili wajue, kwa sababu wanasema Taurati iko ndani ya Biblia. Hata sio kutereza, wala siwezi kubishana na shekhe. Soma mwalimu wangu, alafu upige maelezo.
279
Ndio unaona hawezi kunipa aya Biblia, hawezi nipa.
inasema, basi ole wao wanaoandika kitabu kwa mikono yao, kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, ili wachumie kwacho pato ndogo.
Kisha ndio
Basi ole wao kwa yale iliyoandikwa na mikono yao.
piga maelezo, piga maelezo.
Basi hao makuhani wataangamia na watapata adhabu kwa vile wanavyoandika vitabu kwa mikono yao.
Basi hao makuhani mpe. Wakristo mna makuhani?
Aya, sikiza.
Wakristo mna makuhani?
Mambo ni mbili hapo. Kwa hii haya ni kweli, makuhani wako, makuhani wako,
Asubiri, Wakristo, subiri rafiki yangu. Kwa Wakristo mna makuhani?
makuhani wako
Sijakuuliza hivyo. Kwa Wakristo mna makuhani?
ndani ya makuhani, kwani makuhani, kuhani ni priest,
Rafiki yangu, sijakuuliza hivyo.
kuhani ni priest wako, wako.
Sijakuuliza hivyo. Hebu tutajie kuhani moja wa Kikristo.
Nimekuambia makuhani wako.
Nitajie.
Sikiliza, wewe umeuliza.
Kwani Wakristo mpaka mbishe tu ukweli?
Ah, sikiza, hadithi.
Haya, mpe amalize maelezo, mpe amalize. Jamani, kama kuna kuhani wa Kikristo, si tutajie tu mmoja. Kuhani Uhuru ama kuhani Dr. Reverend William Ruto. Si useme tu maneno ishe. Kwani unaona haya? Soma mwalimu.
Sasa ashaenda sokoni, tunasomea nani?
Awe soma tu tufundishe watu.
Basi hao makuhani wataangamia na watapata adhabu kwa vile wanavyoandika vitabu kwa mikono yao.
Basi hao makuhani vitabu kwa mikono yao.
Kisha wakawaambia wajinga wasiojua kusoma kuwa
Kisha wakaambia wajinga wasiojua kusoma kuwa
hii ni Taurati iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu.
hii ni
Kusudi lao ni kuwa wapate kwa hayo pato la upuzi la kidunia.
Nipigie Yeremia 8:8 nimalize kazi, aulize swali. Wewe unakuja kuchezea kwenye moto rafiki yangu, na sasa tuna hasira. Tuna hasira sana.
Mwasemaje? Sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Unaona inasema ili kuambia wajinga, Biblia inarudia. Mwasemaje nyinyi mna akili?
Na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Biblia we, Biblia we. Ali, utatoka hapo. Biblia soma vizuri.
Hii labda bibi cheka, Biblia hakuna. Labda Biblia hakuna, labda bibi cheka.
Soma yeye inasemaje?
Yeremia 8:8.
Una ukigali?
Kabisa.
Hebu soma vizuri.
Mwasemaje sisi tuna akili?
Mwasemaje sisi tuna akili?
Na Taurati ya Bwana tunayo
We Biblia.
na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
We Biblia.
Wewe kuhani utasoma.
Hebu mpe asome mwenyewe, unamharibia ladha.
Anajifanya ati yako serious, sio concentrate hapo, achana hiyo.
Mpe asome.
Au naomba ujisomee.
Kumbe hii tu ndio inawasumbua. Hii hata Korani iko hivyo hivyo tu.
Sijauliza hivyo.
Hata Korani iko na hii shida tu, hii tu.
Hatusemi kumbe Biblia ina shida.
Mwasemaje? Kama una ukweli tutaenda pia kwa Korani.
Subiri. Leo tulikuwa tunaizungumzia, je, Biblia ni maneno ya Mungu au ni kitabu cha Mungu?
Mwasemaje? Sawa. Sawa, sawa. Sawa, sawa.
Ndio tunafanya operation.
Mwasemaje? Sisi tuna akili na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Sisi tuna akili. Ati nini?
Na Taurati ya Bwana,
Torati kapewa nani?
Torati Musa kaandikiwa, sio kapewa, kaandikiwa.
Sawa, alipoandikiwa alifanyaje?
Nani Musa? Aliandikiwa akapewa, kaenda nayo.
Sasa na mimi nauzungumza nini?
Si ndio nakwambia Musa ndio ameandikiwa Taurati.
Hii ni ile story ya Asante, asante, atubishe.
Na Korani bado inasema hauwezi ukabadilisha maneno ya Mungu.
Kwa hivyo inasema mnasemaje? Sisi tuna nini?
Tuna Taurati ya Bwana.
Sisi tuna nini?
Ehe.
Nini?
Na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Rudia hapo.
Mwasemaje?
Sisi, wewe una akili?
Sisi tuna akili. Nani mimi? Wewe unaona aje?
Mimi naona kama huna akili.
Hakuna shida. Maoni yako.
Sasa kwa nini? Sioni kwa sababu gani? Inasema Musa alipewa nini?
Musa alipewa Taurati, Zaburi Daudi, Injili Yesu, manabii wote, manabii wote, manabii wote, na swali lingine, manabii wote.
Na Zaburi, na Injili, na Biblia. Unaona sasa ndio na Qurani na Qurani. Mwalimu wangu aliposimama hapa akamwambia huyo aisome kwenye lafzi ya alipewa Mtume Muhammad al-Qurani na Musa akapewa Taurati wal Injili min qablu huda linnasi. Al-Taurati wal Injili min qablu huda linnasi. Allahu akbar.
Sikiza.
Inataja. Tumeelewana vizuri eh? Maiki ya kwake. Tumeelewana vizuri. Sasa mimi nakuachia, una swali?
Sikiza. Hebu tuingie.
Nasikiza.
Soma tu Qur'ani 6 aya yake ya 7. Tujue nani alikuwa anaambiwa mambo ya kujiandikia.
Mpe asome. Sawa. Mada sasa iko hapa moto moto jamani. Imeshindikana kudhibitisha na pastor ambaye is a waiting pastor amesoma, amefanya nini? Ametakharaj. Huyu ametakharaj, msimuone hivi. Amesoma, ametakharaj, anangoja tu kupewa certificate yake aanze kuminister. Ameshindwa kudhibitisha wapi Biblia ni kitabu cha Mungu, anakimbilia usalama kwenye Qur'ani. Wacha tuingie kwenye Qur'ani, maana ndio huda linasi, ni uongozi kwa watu. Twende.
Na lau tungekuteremshia maandishi katika karatasi kama wanavyotaka, na wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka waliokufuru wangesema hayo si chochote ila ni uchawi dhahiri, kiini macho tu, si maandishi.
Ndio. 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 Chochote ila ni uchawi. Ndio maana yake nini? Mpe.
Sasa kuna kitabu iko hapa, iko kwa makaratasi.
Ndio.
Si kweli, si kweli?
Kweli kabisa.
Andiko linasema hatukuteremsha nini? Kitabu iko wapi?
Si hajasema.
Sikiliza.
Inasema la, rudia tena bana. Kiswahili mbona mimi nafahamu? Rudia tena haya.
Unajua ni Mkikuyu na Wakikuyu Kiswahili hawajui.
Sasa tumuongelee Kikuyu.
Wewe ongea Kiswahili, unajua Kikuyu, muongeleshe Kikuyu.
Hebu soma alafu nimtafsiri.
Sasa hata ile anaongea Wakristo wenyewe wanamshangaa.
Soma tusikie.
Na lau
Na lau, sikiza, na lau if it were tungeliteremsha,
tungelikuteremshia maandishi katika karatasi
tungelikuteremshia maandishi katika karatasi, tungekuteremshia kama.
kama
Kwa hivyo walikuwa wamedai Mtume sallallahu alaihi wasallam awaletee maandishi kwa karatasi yameandikwa. Rudia tena aelewe.
wanavyotaka, na wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru wangalisema hayo si chochote ila ni uchawi.
Lakini huwezi kusema ati Qur'ani sio maandishi. Qur'ani ni maandishi yaliyoandikwa na waandishi malaika watukufu 80 11 13. Mpe maiki.
Naam.
Qur'ani 80 11 13, alafu mpe maiki. Asitake kuleta huko, alafu ajenge hoja yake. Ameshindwa kudhibitisha wapi Biblia kitabu cha Mungu. Ametoa Qur'ani akasema wale tulioteremshia kitabu cha Biblia. Nikaomba andiko Biblia, akaniambia huko siendi, siwezi kumfinya sana. Ni mwalimu wangu na sio kumsukuma sana. Mtu kishampiga mangumi na ameanguka chini, usimfuate huko, mwache, ushamshinda. Twende.
Inaendelea kusema sivyo. Hakika Qur'ani hii ni nasaha, yani mawaidha.
Ndio.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi muachilie mbali.
Ndio.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa
Mawaidha haya yanatoka Katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa,
Zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika,
zilizomo mikononi mwa malaika, Waandishi wa Mwenyezi Mungu.
waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Mpe, sitaki kukufuata huko.
Safi, mimi tulia.
Rudi katika 6, jenga hoja yako.
6:7 tumekubaliana katika makaratasi hakuteremsha.
Kama
Kweli si kweli?
Hiyo hujaelewa aya.
Salim, mbona unatoroka?
Mimi
Hii aya najua inakuchanganisha. 6:7.
Mimi na wewe nani anachanganishiwa?
Wewe mwenyewe ndio umesema.
Mpe akusomea alafu tueleze vile unaelewa ili tukufahamu, isionekane mimi nakudhulumu. Muda wa kwako.
Hata wacha usomewe Kiingereza.
Kiswahili imekushinda.
Ni wewe unasomewa usaidike.
Mimi sitaki Kiingereza, mimi naelewa haya, sitaki Kiingereza. Mimi natosheka na hiyo Kiswahili.
Ndio unasoma usaidike.
Wakati mimi ni Muislamu.
6:7. Utang'ang'ana mwisho utakufa kafiri, unaenda motoni.
Huyu atasilimu, huyu atasilimu rafiki yangu.
And even if we had sent down to you.
Yes.
Ukutafsirie. And even if we had sent down to you, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a message written on paper so that they could touch it with their hands, the disbelievers would have said, this is nothing but obvious magic.
Inasemekana kama ingeteremshwa kwa makaratasi washike, wangesema ni nini?
Nini ingeteremshwa?
Kama Korani ingeteremshwa kwa makaratasi.
Hapo inasema Qur'an.
Sikiza. And even if we had sent down to you a message written on paper so that they could touch it. Sawa sawa.
Kwani ningekutumia message kwa simu ni Qur'ani hiyo?
Sikiliza, hapana. Unasema kama tungeteremsha, alikuwa anateremshiwa nini?
Mpe sasa kusoma ngoja.
Usikimbie. Alikuwa anateremshiwa nini na Mwenyezi Mungu?
Nani alikuwa anateremshiwa?
Muhammad alikuwa anateremshiwa nini na Mwenyezi Mungu?
Message.
Anateremshiwa message wahi kupitia Jibril.
Alikuwa subiri.
Kweli si kweli?
Wao wange if Joseph, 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 what is the meaning of the matter if?
Hapa inasemekana kama tungeiteremsha kwa makaratasi, maana yake hatukuiteremsha. If anasema hivi, sikiliza. If kama tungeteremsha kwa makaratasi ni kumaanisha, sikiliza, sikiliza, hii ni conditional clause.
Nakuuliza, what is the meaning of that is not an explanation. And
Sikiliza, if is a conditional clause. Salim, pole pole, sawa sawa. Sasa hapa anasema if, kama tungeteremsha, maana yake haikuteremka, haikuteremshwa kwa makaratasi.
Aya, mpe asome Kiswahili.
Tulia Salim, sikiza, mimi nauliza kama hii imesema hatukuteremsha kwa makaratasi, kwa sababu hata tungeteremsha wangesema ni maji.
Mpe asome Kiswahili. Mimi sibishi. Hapa hiyo haikuwa it was not the top, it was not the topic of discussion.
Sikiliza, ndio nimekwambia andiko ambalo ulitoa ya kusema wanajiandikia, itakuwaje ni kwa Wakristo na Allah ndio ameandika Torah na akaandika Zaburi?
Nani? Nani? Eh? Sisi rafiki yangu, sisi hatuna shida na Torah, hatuna shida na Injili, wala hatuna shida na Zaburi.
Itatuhusu vipi? Itatuhusu vipi? Na Injili na Zaburi ameandika.
Ni vitabu vimetoka kwa nani?
Sasa ndio nakuuliza, hawa ambao wamejiandikia kwa Mwenyezi Mungu,
Subiri, vimetoka kwa nani? Sasa Mayahudi wakataka kuibadilisha Torati. Kwani sasa hivi Mayahudi wana kitu kinaitwa Torati?
nani wako nayo?
Mayahudi wana Torati?
Bado wako nayo.
Wana Torati?
Tanakh ndiyo Torah na Zaburi na Injili wameshikanisha.
Kwanza hiyo ni very good.
Hawana Injili, hawana Injili, pole, hawana Injili. Wana Zaburi, wana Torah na manabii.
Nilikuwa nataka kukukaba hapo. Asante.
Inakuwa Tanakh.
Sisi hatuna shida na Zaburi, hatuna shida na Injili, si Waislamu hatuna shida na
Safi. Na Zaburi na manabii na Injili.
Injili na manabii.
Safi.
Shida yetu ni hii Biblia.
Ndio nimekuambia kama una shida wewe uliza Korani. Wewe uliza Korani.
Nimeuliza Qur'ani.
Kama una shida uliza Korani.
Nina shida. Nikauliza Qur'ani, subiri.
Because Korani inakuambia tukateremsha Biblia.
Asante. Na wale tuliowateremshia.
Sawa. Biblia.
Sasa Qur'ani inatuweka wazi wale walioteremshiwa ni kina nani?
Biblia 6:16 145.
Sawa, ni kina nani?
Wakristo na Wayahudi
Wayahudi Wakristo wakateremshiwa nini?
wakateremshiwa Biblia.
Nikaomba aya kwenye Biblia, unipe aya Biblia nini?
Kwanza nikakuuliza ya Korani unaamini ya kwamba Wakristo na Wayahudi wameteremshiwa nini?
Subiri, nikaomba aya, subiri. Niko sawa kabisa, hata sina shida. Wameteremshiwa nini? Biblia.
Basi sasa wewe unanisumbua nini?
Asante. Asante.
Kama ushaamini hiyo unataka nini ingine?
Asante, asante. Very good. Kwa hivyo Qur'ani inatueleza walioteremshiwa Biblia nani?
Wakristo na Wayahudi
Na Wayahudi wanajua waliteremshiwa Biblia.
si ndio nimekwambia Biblia maana ya neno, maana ya neno.
Sasa nijibu, sio maana. Wayahudi wanajua waliteremshiwa Biblia.
Sikiliza Salim, tulia. Maana ya neno ni nini? Vitabu vitakatifu vya Mungu.
Sijauliza hivyo.
Ndio nimekuambia hawa wataiita Tanakh.
Sijauliza.
Kweli?
Mimi sina shida na hiyo. Sina shida yangu.
Sawa.
Hebu nikuulize hivi, wewe umepata mtu unataka kumhubiria Mkristo, wewe hajasoma Qur'ani, utamwambia unamhubiria kitabu gani?
Ndio. Safi. Ndio. Safi. Namhubiria Biblia.
Aya
Nikimwambia namhubiria Biblia. Nikimwambia namhubiria Biblia, nampatia kitabu ninacho, nampa Biblia.
gani gani? Mpe asome, mpe asome.
Nampatia Biblia, nikimwambia sikiza, umesema nahubiria mtu, sawa sawa. Ukauliza namhubiria kwa kitabu gani? Kweli umeuliza?
Ndio.
Nampa Biblia.
Sio kumpa, ukamwambia unamhubiria kitabu gani?
Nampa Biblia. Kitabu ndani yake kuna vitabu. Sikiliza, nitamfungulia Yohana, nitamfungulia Tora.
Sijakuuliza hivyo.
Sikiliza, wewe umeuliza kitabu gani? Ndani yake kuna vitabu.
Sijauliza hivyo. Kwa hivyo niulize swali la kisomi, Biblia ni kitabu ama vitabu?
Nini? Nini? Biblia. Biblia ni kitabu.
Very good. Umeenda kuhubiria mtu anataka umpe aya kumthibitishia unachokisoma ni nini.
Ndio. Ninachokisoma ni nini?
Hebu acha nitoe mfano mzuri, ngoja nitoe mfano mzuri tu, nitoe mfano mzuri.
Ni neno la Mungu.
Kenya tuna katiba hatuna?
Katiba iko ya nchi ya Kenya.
Ya nchi gani? Ibara ya kwanza imeandikwa, haijaandikwa?
Nini hiyo?
Imeandikwa katiba ya jamhuri.
Ya Kenya.
Na wewe unafaa umfundishe mtu kitabu, imeandikwa kitabu cha Biblia cha nani?
Kitabu cha Biblia cha Mwenyezi Mungu.
Aya,
Si ndio nakwambia, sikiliza Salim. Sikiza. Sasa unashika, sikiza, sikiza.
Waislamu takbir! Waislamu takbir!
Wacha ushindani. Wacha ushindani.
Waislamu takbir!
Sikiza. Sikiza.
La ilaha illa Allah Muhammadu Allahu akbar. Ndio ukiwa Muislamu huna shaka, hauna shaka, hauna shaka kabisa. Allah anakuambia inna anzalnahu fi lailatul qadr, na hakika hii Qur'ani tumeiteremsha katika usiku wa cheo, na imetajwa hii Qur'ani kwa maneno, kwa aya. Mwalimu Kitonga achukue nimthibitishie, asije akafikiri tunasoma tatu tatu Qur'ani na aya nyingi tu, ama nibadilishe tatu tatu Qur'ani kwanza.
Ama tuone Suratu Yusuf.
Yes, Suratul Yusuf, Alif Lam Mim, mpe msomee huyu.
Inasema Alif Lam Ra.
Alif Lam Ra.
Hizi ni aya za kitabu tunachokibainisha kila inayohitajiwa.
Ndio teremsha hii kwani
Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani hii kwa Kiarabu ili mpate kufahamu.
7:1 mpe zawadi, nampa aya tatu tu, sitaki kwenda huku wala huku.
Sasa kutukanana sasa.
Amwache atukanane tu, hata Yesu hakuzungumza Kikuyu wala Kiswahili.
Kakosa hoja, kaanza kutukanana.
Leo anatusomea hapa Biblia ya Kiswahili, Yesu hakuongea Kiswahili wala Kikuyu wala kinini. Nyinyi ndio watu ambaye mmepotea.
Saba. Saba ngapi?
7:1.
Suratu Araf. Alif Lam Mim Sad.
Ndio hii Qur'ani ni kitabu kitukufu.
Hii Qur'ani ni kitabu kitukufu kilichoteremshwa kwako.
51 51 51.
Suratu Qaf 51.
Nampa aya tano nimthibitishie. 51.
Inasema Kaf, na hapa kwa hii Qur'ani tukufu.
Qaf. Na hapa kwa Qur'ani 36:1.
Suratu Yasin 36:1. Yasin, na hapa kwa hii Qur'ani imekuteremsha vizuri.
Yasin. Na hapa kwa 17:9 Qur'ani. Aya yangu ya mwisho. Tunakwenda kama hivi, tunacheza kama vile kama wale madisco joka wale wanaochezea zile mapleti. Ndio Qur'ani ilivyo. Unauliza tunakupa answer on the spot, sio kutafuta.
17
17:9.
17:9. Hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
Hakika hii Qur'ani ina boss, mpe mic. Mimi naweza kukupa aya hizi 100, nimesimama hapa bila kuchoka, kwa sababu tunachokiamini ndio hiyo ambayo hatuwezi kuitetea. Qur'ani katika sura ya Suratul Waqia aya 77 ukisoma utapata innahu la Qur'anun, jamani, innahu la Qur'anun bal huwa Qur'anun fi lawhin. Sisi hatubahatishi Joseph.
Salim, kwanza ningeomba hivi usikimbie. Mada ya Qur'an kama ni kitabu ya Mungu si ya leo.
Ndio, turudi kwa Biblia.
Sawa? Hiyo si ya leo.
Ndio.
Kesho ndio tunaweka Qur'an tunaangalia kama ni kitabu ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Nimesimama hapo kwanza nikakuthibitishia kwa kitabu chako kuna kitabu inaitwa Biblia.
Ndio. Hiyo umesema tusijadili hiyo.
Tulia na tukamaliza yeye.
Tuache hiyo ambaye haipatikani kwenye Biblia.
Sawa sawa. Sikatai. Sikatai.
Ukasema
Nikakwambia hivi. Sikiza, nikakwambia hivi. Ukibisha kitabu ambacho unaamini, siwezi nikakusaidia.
sio kubisha. Huwezi, kwa sababu lazima utetee Joseph.
Siwezi nikakusaidia. Sikiliza.
Wewe Gambagamba, wewe Mkenya unaongea Kiswahili, utaulizwa nini?
Nitaulizwa nini?
Utaulizwa nini ili ujulikane wewe Mkenya?
Nini? Nitaulizwa ID yangu.
ID yako.
Yeah.
ID yako imeandikwaje?
Si nimezaliwa hapa na mwaka na mahali.
Imeandikwaje? Juu yake imeandikwaje?
Imeandikwa Jamhuri of Kenya.
Republic of Joseph Maina.
Yes.
Umeona eh?
Kweli.
Kwa hivyo utathibitika wewe ni Mkenya kwa sababu umetoa kitambulisho kilichoandikwa Republic of ili ujulikane wewe.
Kenya. Mimi ni Mkenya.
Na ukitoa kitambulisho hakina namba yote utafanywaje?
Nikitoa kitambulisho ambacho hakina nembo.
Eh.
Kama niko na pesa nitajiondoa.
Takbir! Umemaliza kesi.
Yaani hii ni Kenya lakini. Hii ni Kenya. Lakini sikiza, sikiza huyu.
La ilaha.
Sikiza. Lakini
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbali.